Wapenzi watazamaji, kuna kitu ambacho nataka tukielewe hapa, ambacho hiki kitu bado hatujawahi kukijua na hatujawahi kukiona. Lakini pia kwa watu wanaotufuatilia katika njia ya YouTube, katika watu wanaotufuatilia kwa njia ya TikTok, Facebook, Instagram, tunawataarifu ya kwamba mzidi kutufuatilia, mkibonyeza hata pale kwenye kile kidole mnaweza mkabonyeza vizuri, ili sasa tuweze kupata komenti zenu kama tujue ya kwamba ninyi mnatufuatilia. Mtumishi wa Bwana, niambie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana, amina sana.
Pastor, hongera sana na huduma ya Bwana.
Asante sana.
Ndiyo. Mimi naitwa Pastor Aaron.
Ndio, na mimi naitwa Mchungaji James Reuben.
Ndiyo.
Niko mahali hapa Kumnazi, au kwa majina mengine unaweza ukaniita Nabii James. Ndio.
Barikiwa sana. Nifurahi sana kufika mazingira haya.
Amina.
Lakini kuna vitu nitaka kujua angalau kidogo ili tufahamiane kidogo, lakini pia tujue.
Aha.
Wewe kwa nini uko hapa?
Mimi niko hapa kwa sababu ya roho za watu. Watu tumefungua kanisa mwaka jana mwezi wa 8, lakini tumefungua kwa makusudi ya watu wamuone nani? Mungu. Aha.
Bila shaka nimekuelewa kidogo, lakini kwa nini? Manake wewe unazaliwa hapa
Hapana, mimi sio mzaliwa wa hapa. Mimi ni mzaliwa kijiji kimoja kinaitwa Chivu, mbali sana, mbali sana.
chini.
Ila ni wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera.
Kwa hiyo sawa sawa. Kwa hiyo ulitoka kule kwa ajili ya huduma hii maalum.
Nilitoka kule nikaja nikaenda sehemu moja inaitwa Rusumo. Nimetoka Rusumo, Mungu akanielekeza ya kwamba nendeni Kumnazi. Pale ndipo unapokwenda kuponya roho za watu wangu.
Vipi kuhusu malengo yako hasa?
Malengo yangu, lengo moja tu ambalo ni la ambalo tunahitaji watu wa mazingira haya ya mtaa wa Kumnazi au wa kijiji cha Kumnazi, watu wamjue Mungu.
Naam.
Hatuna lengo lingine.
Umesema umefungua mwaka jana na mpaka sasa naona jengo lipo, lakini bado bati naona hujanani. Ndio changamoto ulionayo au kuna changamoto nyingine ambayo unaona kukabili katika kijiji hiki?
Changamoto yangu katika kijiji hiki, mpenzi mtazamaji, changamoto yangu tunapoingia katika nyumba ya Bwana kuanza kuabudu, changamoto yangu, jua likiwaka sana, watumishi wa Bwana wanasimama kwa ajili ya kusogea pembeni ili wakwepe jua. Lakini pia ikifika wakati wa mvua, mvua ikianza kunyesha, watu wa Mungu wanasimama, wanaenda pembeni sehemu ambapo pameezekwa. Lakini pale ambapo hapajaezekwa maji yanajaa. Changamoto kubwa sana hiyo. Kwa hiyo unakuta mpaka watu wanasema sasa kwa kweli wengine wanakata tamaa kwa ajili ya kumfuata Yesu Kristo.
Naam. Vipi changamoto hii ya bati na nini, sawa, lakini watu wanaitikiaje huduma yako? Yaani baada ya kufika hapa umeelekezwa na Mungu, watu kwa sasa wanaelewaje huduma yako? Pia na hao wanaotutazama wajue kujua kwamba waelewe kwamba hapa kuna mwitikio fulani. Vipi hapa wa watu hapa?
Mwitikio huu wa watu naona kwa kweli Kumnazi iko vizuri.
Ndio.
Kumnazi iko vizuri, namshukuru Mungu. Kwa sababu kama tulianza watu ni wachache, lakini mpaka wa leo karibia miezi 11 imefika na tuna watu zaidi ya 50, na ni jambo la kumshukuru Mungu. Mwitikio wa watu uko vizuri.
Ndugu zangu mnaotutazama, mimi mwenyewe nimeitikia kuja hapa na nimetokea Benako kwenye kanisa langu pia la TAG. Nimekuja kwa rafiki yangu kuangalia. Nimekuwepo kuanzia juzi Jumaa mpaka leo tumehitimisha semina yetu ambayo ilikuwa ikiendelea. Ilikuwa ni semina ambayo inasema uaminifu katika wakili. Bila shaka umemuelewa Pastor James mahali hapa. Hebu Pastor, niombe sasa uzungumze nini hasa ambacho hapo kutazama na kusikia, unawaambia nini kwa sasa?
Hawa wanaotusikiliza, zaidi ya yote kabisa, kama unanitazama ukiwa na mapenzi mazuri kwangu, maana tuna uhaba Karibia jengo la bati 51 tumepelea bati mbili tu ili tumalizie, maana mengine yapo kabisa yapo. Kwa hiyo tukipata hizo bati mbili tunaweza tukafanyaje? Tukamalizia jengo letu. Lakini pia mlango hatuna. Lakini pia mahitaji yapo, lipu, sakafu, maana tunategemea tuweke hata vigae kwenye kanisa letu. Lakini pia kwa wale wanaotutazama, hata kama wewe ni mtu ambaye haujaokoka, basi hebu fikiria ni kitu gani ambacho unaweza ukampa Yesu, kitu ambacho ni cha kuridhisha moyo wako. Lakini pia tunahitaji wewe kama bado hujaokoka, basi mwamini Mungu. Mungu ukimwamini anakufungua, halafu anakupa roho ya wepesi.
Asante sana Pastor. Vipi mtu anayetusikiliza hapa na kutazama akitaka kutoa chochote kwa ajili ya kusapoti kuwezeka hapo nini kwa moyo? Hata hivyo tulikuwa tunafundisha somo la utoaji kuanzia juzi mpaka leo. Vipi, anapita njia ipi? Je, kuna account number, kuna nini? Unaweza ukasema chochote kuhusu hawa wanaotusikiliza na kutazama?
Kwa hao wanaotutazama katika njia ya YouTube, katika njia ya TikTok, katika njia ya Facebook au Instagram, hao wanaotutazama maana yake mnahitaji namba, si ndio hivyo?
Naam, naam.
Sasa akaunti ya kanisa bado haijafunguliwa. Maana tunapeleza kama miezi mingapi? Kama mitatu hivi ili akaunti ya kanisa ifunguliwe. Lakini pia wewe kama unaweza ukasema kwamba nataka nimpigie moja kwa moja ili niongee na mhudumu au niongee na mchungaji mwenyewe.
Naam, naam.
Lakini sasa hebu andika namba hiyo au usikilize klipu hiyo uweze kupata namba yangu ya simu.
Ndio.
Andika 077
077
20 halafu 22 499.
20 22 499.
Hiyo namba inatumika katika vipengele vyote, iwe WhatsApp, iwe Instagram, iwe TikTok, iwe YouTube. Namba hiyo inatumika vizuri sana. Hata Tigo Pesa unaweza ukatumia, wala hakuna shida yoyote ile, pesa zinatoka zikiwa salama. Lakini pia kama unataka kunitumia, hebu nipigie simu kwanza, tuangalie kitu cha kufanya, maana unaweza ukatuma lakini ukakosea namba moja. Ukikosea namba moja tu yanaenda sehemu nyingine. Sasa ikienda sehemu nyingine, sasa utakuwa bado hujafanya kitu chochote.
Asante sana Pastor, mimi nikushukuru, lakini niombe nyie ambao mnatutazama pale popote mlipo, kiukweli kanisa hili nimelitazama na unaliona. Kama una cha kutoa, hebu sapoti kazi ya Mungu, maana hakuna aliyewahi kutumikia Mungu kwa njia ya utoaji akaferi au akakosa baraka. Barikiwa kupitia sadaka ya utoaji, umtolee Mungu mahali hapa kwa ajili ya kuwezeka kanisa hili, ili isije mvua ikalikuta mahali hapa. Ujitahidi sana mtumikie Mungu. Mungu pia atakubariki wewe na uzao wako. Pastor, nikushukuru sana.
Naam.
Bila shaka Mungu atatenda, na hawa watu ni wacha Mungu, ni watumishi wa Mungu, watakupigia simu.
Asante sana. Amina.
Ninawaamini.
Amina.
Bwana akulinde na akufanikishe.
Amina.
Barikiwe sana.
Barikiwe sana.
Amina.
Barikiwe sana.
Amina sana.
Salamu yetu inasemaje kwa TAG? Inasemaje?
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Miaka 13 ya moto wa uamsho na nguvu zake, kwa umoja, kwa pamoja tunatenda makuu.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake, na kwa pamoja tunatenda makuu.
Ubarikiwe sana.